Simu yangu irudi, na simu yangu imetolewa humu humu imepelekwa pale, sasa hivi inasoma pale, na waendaji wa pale wanaokwendaga pale ni kuna listi nimeipata baada ya upelelezi wangu kuendelea, ndio wameanza kunipa listi ya watu.
Mm. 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 Mm.
Tupo watu kama saba
Nenda pale.
tunaoendaga kile kijiwe kile kila day ile asubuhi kwenda kustock mzigo wetu na kuvuta mambo yetu, afu ndo tuna sign on kazini.
Mm.
Kwa hiyo pale watu ni saba ambao wana up and down za kule, na katika wote saba hao hapa bandarini kwetu wawili yani ni wewe na mwanao yule kule Uche, ni wewe na kuna watano, mmoja sijui nani, yani wote jumla tuko saba.
Mm.
Ila sasa nyinyi wawili nyinyi bangi zenu ambazo mnavyoenda kununua pale, na ndipo kipande cha pale pale ndipo kinaposomea tambo langu, nyinyi mtakuwa mnajua tambo lilipo. Wale wauza bangi wao wamejitenga kidogo na wauza madawa. Wauza madawa kwa huku wao wapo kwa nyuma yake.
Kwa
Sio umesoma vizuri? Kwa hiyo ile tambo lipo upande kwa huku kwa mateja huku kwa vijugu, sio kwa uzungu wa bangi.
mm. Mm.
Umeona mbala lipo kwa huku kwa vijugu kwenye vitu vitamu zaidi.
Mm.
Huku mitaa ya bangi bangi, mitorijo kwenye mitorijo huku.
Mm. Mitorijo.
Mitaa huku ya bangi, ndio iko hivi.
Mm.
Kwa hiyo nyinyi huku mnaoendaga huku huku nyinyi ndio mnajua tambo langu lilipo.
Mm.
Nahitaji tambo langu. Kama bosi unatususpect bure tu bwana. Hapo mimi si hatujui tambo hiyo nini. Kuangalia kwenye kamera tunajua nini mbala yani oh tumekwenda na movie yenyewe kiasi kwamba ni paka kwenye kamera yenyewe hakuna yani mtu kuonekana yeye katoka na dude au vipi, tunajua zile. Sasa hao watu wanasumbuana pale, jamani, hii simu inasoma kwa wapi? Anasumbuana na wale jamaa wa network tu waende kufuatilia pale, walifuatilia dude lake, na bado dude bado linasoma pale pale mzee.
Mm.
Bado nimefuatilia pale, kila tukitafuta network inasoma iko pale pale, inasoma pale pale. Na hao wanaoenda pale pale ndio hao watakuwa wanajua. Bwana, ikabidi siku hiyo tuletewe ugeni kazini. Naingia tu asubuhi kule
Fimbo.
wewe siku hiyo tulikuwa tunaangaliana na Uche ndani.
Na yule jamaa yule wa kizungu naye alichukuliwa naye.
Yule hajachukuliwa, wewe si unakwenda kuchukua bangi huku.
Ah.
Watu wa bangi huku tambo alisomi huku huku nyuma huku tambo linasoma huku, afu si daily tunaendaga huku kwenye unga tambo alisomi kipande cha huku, tambo linakuja kusoma huku kwenye reli zile yale mataluma, tambo linasoma, na sisi ndo daily tunaendaga huku wanaposimama wauza madawa, sio wauza bangi huku.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hiyo sisi wawili huku, na tukaenda na wazee pale pale, bwana nyie sikilizeni, mimi Uche umeona nyinyi hapa si mnakuja daily kununuaga vitu vyenu vya kuvuta, nyie mnasema mnavuta bangi, ndio hizo bangi.
Mm. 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 Mm.
Na wale wanaosimamaga huku wale wanauzaga nini? Sasa wale ndo wanauzaga bangi. Wewe mnaonaga si tukijaga kule tunaendaga kuunga tu hela, yani kwa wauza bangi. Unajua South Africa bangi sasa hivi unaenda unanunua tu hivi, yani wazee wanakwenda wanaunga tu, hawakuvuta, hawakuarrest sasa hivi, na bangi moja mbili hawakukamati, wameipitisha bangi.
Mm. Mm.
Yani South Africa bangi sasa hivi unavuta tu, yani ile sema tu usivute hadharani. Nunua kavute nyumbani kwako, usiwa disturb au sehemu maalum, sio tu barabarani popo popo.
Au sehemu maalum.
Na ukiwa na nyingi ndio unakamatwa unalipa fine, kwa sababu unaonekana ni mfanyabiashara, unafanya biashara. Lakini umekutwa na bangi mbili tatu za kwako za kuvuta, basi hizi za kwangu mwenyewe naenda kuvuta, basi kavutie sehemu maalum, usiwabuguzi watu, smoke area au wapi, ndio iko hivyo.
Mm.
Kwa sisi wale sisi tunawajua wale ndio wanauza bangi, na hata si wenyewe tukiendaga pale tunaenda tu kuunga na nini, tunachukua hela za kula, hatuoni hamuoni kukimbizana nao wale.
Mm. Mm.
Wale hawa huku nyinyi kwenye madawa yenu tu heroini, koka, sijui midawa gani ile madawa ya kulevya huku. Huku ndo tunakimbizana nao.
Mm.
Tukija sisi tu pup, pup, kila mtu kashika njia yake, si unajua zile.
Mm.
Huku ndo kwenye mikiki mikiki, na tambo limepotelea huku huku kwenye mikiki mikiki. Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hii ndo naonyeshwa sasa. Kwa simu yao. Umeona hii ngome ile nasoma hapa hapa. Hiyo tumekuja pale pale maskani pale. Kwenye reli tambo inaonekana nasoma kipande hichi na hichi ndio kipande hichi cha mateja hichi, nyinyi mnapokaga nyinyi mateja na vitu vyenu.
Mm.
Hapo washakimbia kimbia watu wote.
Mm.
Watu wanatuchezesha kwa mbali tu. Bwana da, mnafahamu wale majanki wawili wale wanaofanya kazi bandarini?
Wameleta ugeni wale.
Wale wamekuja na ugeni wale. No, kwani ule ugeni nini? Hamna, hawajakuja kumng'oa mtu yote wa nini?
Sema inasemekana kuna mbala limepotea huko ofisini kwao huko. Wanaongea sasa hivi wanapeana ugeni ule wa nani? Si wale uone wana uniform za kazini wale. Wale kuna mbala huko limepotea ofisini huko, afu mbala lenyewe la kibabe. Kwa hiyo ndio vile wamelifuata, afu mbala nasikia limeuzwa huku huku.
Mimi hapo unaponichosha, ulikuwepo wakati anazungumza?
Sasa si ndio Zakaria sasa mwanangu si ndio kakimbia nao?
Sasa ukishasema hivyo unasema kwamba mtu fulani anasema kitu fulani, na ukisema hivyo na maana wewe ulikuwepo.
Aha,
Ndio mimi ninachogombana kila siku hicho.
Nilikuwepo kule. Sasa hapo sasa mwanangu Isaac sasa asubuhi sasa ndo nafika anakuja kunipa miziki hiyo. Jana sasa naulizwa mimi ndo nawaambia.
Sasa wewe unahadisia vitu vya mbele, unahadisia nyuma. Faster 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 faster.
Yeah.
Unahadisia vitu vya mbele, unahadisia vitu vya nyuma.
Ehe, umeona sasa? Basi Zakaria sasa ndo ananiambia mwanangu pale, mimi ndo nikawa nawachana sasa wale wanangu huku kuhusu ule ugeni.
Mm. Mm.
Umeona sasa yeye wale wamachizo wetu wanaofanya kazi bandari ndio wanaambia. Yaani yeye anawahadisia sasa kuhusu ule ugeni. Si unajua mtu akiona wazee kwanza lazima akimbie. Sasa akishakimbia anataka ajue bwana ugeni ule kaleta nani?
Mm.
Ndio vile sasa mwanangu Zakaria sasa akawa anawachana. Basi sasa sisi pale ugeni baada ya kutoka pale sisi tukawa tumepelekwa tena utuo. Unajua zile.
Mm. Mm.
Oya wewe. Wazee mtatuambia bwana, nyinyi ndio mnajua mbala hili limepotelea kwako wewe TYRESE, ofisini kwako wewe mule na mfanyaji wa kazi mule. Sema huyu tumemchukua tu kwa sababu yeye ni achuzi, ni rafiki yako tu, lakini wewe ndo mhusika mkuu.
Mm. Mm.
Na mule ndani mule katika wavuta bangi ni wewe, tunasema ndo unavuta bangi zenu, uko wewe na mwenzio mmoja, mjanki mmoja, lakini yule haendagi kununua bangi kule, yeye anajua mwenyewe, lakini mnavutaga wote smoking area bangi, mpo wawili. Lakini yeye kule picha zake za watu kwenda kule, yeye hayupo kabisa, haendagi kule na wala hapajui. Kwa hiyo wewe simu ilipopotelea ndani mule, wewe utakuwa unajua, utatuambia vizuri simu ilipotoka mpaka ilipotoka humu ndani, imepita humu, ilipita hapa West Union kwenye ofisi hapa, ilikaa ikatoka ikaenda sijui huku, yani kote wewe unajua. Tunataka habari kamili. Huyu tutakuwa tutamuonea tu, sema tutamuonea tu kwa sababu atakuwa anajua kutokana na ndo ndugu yako. Mwanangu Uche anaambiwa hivyo, lakini huyu ana, wewe utatupa habari kamili, njoo huku we.
Mm.
Nikachukuliwa pale nikapelekwa chumba kingine.
Mm.
Mwanangu Uche alikuwa ananionea huruma, makelele tu. Bwana, nilipigwa na shoti zile. Unajua shoti?
Mm. Mm.
Kuna maide fulani unapigwa na shoti. Yana shoti, unajua kupigwa na shoti?
Mm.
Wewe mwili mpaka unakufa ganzi mzee baba, utataje simu iko wapi? Wazee, kinda kinda wazee. Kinda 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 wazee. Wachumba Candice na mzungu wanajua mimi nipo kazini kama kawaida.
Kumbe unakula adhabu.
Kumbe nakula adhabu.
Mhm.
Mwanangu Uche bado hajaguswa wala nini.
Mm.
Anaulizwa tu bwana, wewe sikiliza. Mazingira ya ile simu iliyopotea. Hapo nimeletwa sasa tena. Niko hoi tepe tepe nishalegea. Si unajua kwa kipigo. Nimekaa hapo na naambiwa sasa Uche. Umeona wewe huyu mwenzio jinsi alivyo. Sasa na wewe zamu yako tunakuleta. Sasa tuambie chochote unachokijua kuhusu sakata hili. This is my brother. This is my brother. But about the phone, me I don't know anything. Yani kuhusu simu mimi sijui chochote. Ask him himself, he know. He knows himself, but me I don't know anything about the phone. Yani mimi sijui chochote kama imepotelea mule mule ofisini kwenu na huyo huyo ndo anapofanya kazi, yani kuna mazingira yale yale huyo. Basi muulizeni naye vizuri, lakini mimi sijui chochote. Na kwanza nashangaa ni mimi mmeleta kwa sababu gani? Au kosa langu mimi kuja kununua bangi kule maskani? Na mshanikuta na hizo bangi zenyewe hamjanikuta nazo, hata mngenikuta nazo. Si bangi ndio starehe yangu mimi. Akawa anajitetea kihivyo kwanza mimi mwenyewe nashangaa kwa mmenileta humu kwa suspect gani? Si unajua unajua wenzetu da, kwanza wenzetu unajua Nigeria something moja kwenye sheria zao kwenye kujitetea wanakuwa wako straight kichezi. Yaani mpaka kuna vitu fulani mimi mwenyewe mpaka kanifundisha yani nakuwa najiamini, si unajua zile kuzijua na haki zangu kama mimi yani, si unajua zile wamesoma yani wanajielewa yani.
Si wasomi?
Mzee amchukui chukui hivi hivi tu yani kinanuka kwanza. Amchukui chukuagi tu hivi kama sisi wazee wanavyotuoneaga South Africa. Sisi mzee anaweza kaje tu maskani kakubeba tu kakutia kwenye tenga kaenda kakupuputisha kila kitu kachukua hela zote afu anakuacha.
Mm.
Lakini hela Nigeria uchukui.
Wala umuonei kinyonge nyonge kama hivyo, anaijua haki zake, yani noma, yani saluti sana mwanangu Uche, yani kanifundisha mambo mengi sana yani, mpaka mwenyewe sana kupo understanding na najielewa yani.
Mhm.
Basi anaambiwaje wewe sasa Uche, sawa unasema hujui chochote kile, lakini huyu sasa ndo atajua vizuri. Poa, baridi. Wewe no sweat nini. Huyu kama yuko tayari kupoteza maisha yake, mikwala tena hapo napigwa na wazee.
Mm.
Kama yuko tayari kupoteza maisha yake kwa sababu ya kitu kidogo tu, sijui simu, sijui nini, basi baridi.
Mm.
Wewe anafunguliwa pingu Uche.
Mm.
Kaambia baridi, mwanangu Uche, poa, utaniagia kwa mke wangu na mimi pale pale najifanyia poa baridi, mimi acha ukaniue na nini, niagie kwa mke wangu na nini hivyo. Una watoto, una mke? Kaambia wewe kuhusu wewe tumaliza kazi yako, fanya kazi yako uliotumwa.
Mm. Wewe ni uwe tu.
Wewe jeuri Nikachezea. Unajibu jeuri, si unajua. No, do your own job man. Don't ask me you have wife you have wife. Do your own job my brother. Kanipa mbao tena ingia. Jeuri nani? Nikamwambia mwanangu kaniagie kwa mke wangu baridi. Yaani na mimi kajibu jeuri, si unajua zile, nikampewa tena msalala mwingine.
Mm.
Wa! Nikaona leo hapa baridi. Namwaga Uche pale, Uche anakula dongo pale, anarudi sasa. Sema nikamwambia kule, yani wewe usiwaambie lolote. Yaani akirudi kule, yani awaambie wachumba, yani asibunde, yani asiwaambie yote yaliyonikuta huko. Basi Uche katoka akawa kaenda gestini kwetu kule kupumzika. Ameenda, kawaida yetu sisi waga tunarudi pamoja nini? Kendi anamuuliza, Tyreese yuko wapi? Hapo sasa Uche siku ya pili yake kaja kunitembelea, ndo anamwambia sasa. Yaani anamuelezea jinsi alivyokuwa alivyojiri kule sasa usiku ile.
Mm. Mm.
Ile mimi nafika tu, Uche ile nafika tu anaanza kuniuliza, Tyreese yuko wapi? Mimi nikamwambia nimewacha wao kuna kazi kidogo, kapteni wao wamesema watachelewa kidogo kurudi. Kwa hiyo mpaka saa ngapi wanarudi? Muda ukawa unazidi kwenda, mimi nilimwambia saa 2 mpaka saa 2 ile imezidi kwenda imefika imeisha. Mwisho wa siku bwana mimi ikabidi tu nimwambie ukweli. Poa. Si ndio wakataka tuje usiku ule ule kuja kukuona. Kaambia haiwezekani, hiyo tutakuja asubuhi. Nimemkatalia mimi hapa yenyewe asubuhi yenyewe. Hiyo sasa alipokuja kunitembelea pale asubuhi kuniletea na chai na nini, ndio anipa miziki hiyo. Oya, hapo yenyewe nimetoroka, sijawaambia, nimetoroka tu. Nimeambia nisubiri kwanza hapa, na wao nimeniacha wanaoga chumbani kwa wajiandae, tutoke wote. Mimi nimechoropoka tu chapu, nimemaliza kazini. Kwa hapo watakuwa wananipigia mawili. Yaani hapo wenyewe wakiwahi kule kazini watakuja pale nje, bwana tunamtaka mume wetu nani yuko hapo. Sio wanaweza wakaja leo kazini kule. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa mimi niko zangu pale Uche kanipitia sasa hiyo asubuhi mapema, naambia basi poa baridi, wewe niachie hii chai, wahi kazini kule.
Mm.
Akitaka nini kuja nao mpange tu, mwambie yani bunda kali tu basi. Afe na tai shingoni, hakuna kutaja chochote yani. Hii hapa msanda mdogo tu, yani ile baridi, yani afe na tai, sema mazingira yote tu. Sema wanipambanie tu, mwambie na mzungu wanipambanie tu, kama hivyo. Andike andike hata barua na nini, yani in short wanipambanie tu. Haki zangu mimi nazikosa, naonewa kinyonge nyonge, sijui nini, mpange hivyo Candice. Kwa hiyo wanipambanie waende hata kwenye ofisi zingine, ngazi ngazi zingine na nini, yani ile hivyo. Mimi naonewa tu, afu bila nini yote, afu leo siku ya pili niko hapo kituoni, afu ninapigwa na chezesha adhabu, kwa hiyo ndio wafanye mazingira hayo. Ila kuhusu simu wasitoe mazingira yote. Kwa hiyo Uche akampanga baadaye yule bibi alivyompanga Kendi akampanga. Sasa alipoenda kule kazini, si ndio bibi naye anakuja kule kazini. Pa, bwana wewe twende bwana huko alipo yuko kituo gani? Shangaa itwa Uche anakuja kuitwa pale. Mr. Uche, kuna mtu hapa nje anakuita getini kule. Uche anatoka anamuona Kendi na mzungu ndio wanakuja pale saa 6:06 hiyo wanakuja pale kituoni pale. Papa papa. Wewe yule ndio mkewe. Nikamwambia sio yule, wale pale ndio wake zangu wewe. Basi ile kuniona tu wewe, mzungu anasema bwana wewe, ile ananikumbatia tu, naambia utanitonesha hata kipigo, unajua zile.
Mm.
Yaani yeye kaja kanirukia tu lakini akanitonesha, unajua zile. Nini kwa nini? Nikamwambia unaona umevimba mkono umevimba nini maumivu yani kipigo, si unajua kisa simu ile, simu nitaka nitoke puani. Leo nakwambia maiti imemng'ang'ania shehe, nakwambia unafikiri mchezo. Sio poa, simu nitaka nitoke puani. Watu wanataka tambo lao, afu tambo bado linasoma kule kule lelini kule.
Mm.
Chezea kipigo ile ile, maiti imemng'ang'ania shehe.
Mm.
Chezea kipigo ile ile. Sasa Kendi anakuja pale na mzungu, Kendi anakuja pale na mzungu.
Mm. Mm.
Kendi anakuja pale na mzungu, umeona bwana. Mimi niko huyu nimelegea tepe tepe, si unajua zile. Ndio namkumbatia hivi lakini maumivu nasikia yani ah, je kuniona tu bibi anaanza kulia.